Creators by making sure that the content that they generate on online platforms that does not generate any income is exempt from taxes. Honorable Speaker, secondly is a definition of royalties. Honorable Speaker, we've seen an attempt to have court cases that have been decided in court. And for example, an example is the Seven Seas Technologies Limited by the Commissioner of General, where the Kenya Revenue Authority loses a particular court case, then an attempt is made to make that amendment through the law. Honorable Speaker, we have rejected this proposal, and this is in line with OECD best practices. With that, I beg to move, Honorable Chair.
Thank you. I now propose the question that clause 2 be amended as proposed. Honorable members, do we put the question? Yes. Honorable members, I now put the question that clause 2 be amended as proposed. Will as many as of that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it. Yes. Okay. Then now we go. Honorable members, I now put the question that clause 2 as amended be part of the bill. Will as many as have that opinion say aye? Will as many as of the contrary opinion say nay? The ayes have it.
Clause 3.
Honorable members, I now propose the question that clause 3 be part of the bill. Move of the bill.
Honorable Speaker, I beg to move that clause 3 be part of the bill. Honorable Chair, the proposed amendment seeks to amend the definition of digital marketplace in the item food delivery services to include other items, since delivery services are not restricted to food only. The proposed amendment, Honorable Chair, also further seeks to expand the definition of digital marketplace to broaden the definition of the term professional services to include consulting services. With that, I beg to move, Honorable Chair.
Kadhaa waletwe Kenya kidogo kwa bootcamp, warudishe kule, at least how to take a horse from the government.
Honorable members, I now propose the question that
Unaona tulichukua farasi bana, tulikuwa tunakimbia na farasi hapa. So I think we are inspiring the whole of Africa, and that's what this moment is about. It's about inspiring.
Haya, kidogo tu ni kukate ulimi Danish. Sasa mwenzetu Kevin Mutai yupo Mombasa. Mutai, tujuze mengi tu, unaona idadi ya watu imezidi kuongezeka upande wa kwako.
Naam, shukran sana Frida. Mtazamaji, kwa hakika maandamano ya Mombasa leo ya kupinga mswada wa kifedha mwaka 2024 ni maandamano babu kubwa. Nasema hivyo kwa sababu mtazamaji, waandamanaji wametoka katika kila pembe ya mji huu wa Mombasa na kuweza kujumuika kwa pamoja, kutangamana na kwa sauti moja wakieleza jumbe za kupinga mswada huu ambao bado unajadiliwa katika bunge la kitaifa. Mtazamaji, kwa sasa unavyoona picha hizo moja kwa moja, tuko karibu maeneo ya Sabasaba. Sabasaba, mtazamaji, ni eneo la kuingia mjini Mombasa na ni sehemu ya barabara ya kutoka Makupa, barabara ya kuingia Malindi katikati mwa jiji, sehemu ya King'orani pia hapo, ndugu mtazamaji, naarifiwa kwamba na pia napoona kule mbele yangu inakaa kuna waandamanaji wengine ambao wanatokezea maeneo mengine, wote wanakuja kutangamana pamoja pale Saba Saba. Kwa hakika ni idadi kubwa tu ya wakazi wa mji huu wa Mombasa wamekuja kwa pamoja bila kujali rangi, dini wala hata maeneo watokako, kwani wametoka kwa pamoja na sauti moja. Na ni idadi kubwa ya vijana ambao mtazamaji tujaweza kushuhudia tangu maandamano haya kuanza hapo jana. Tuliweza kushuhudia baadhi yao wakiweza kufika katika ofisi yake mbunge wa Nyali Mohamed Ali, mbunge ambaye aliweza kupigia kura mswada huo katika bunge la kitaifa, wakimtaka Mohamed Ali. Leo alimpa nafasi mtazamaji wa kusema kwamba wanamtazama wakitumai kwamba ataweza kusikia kilio chao ambao ni kilio cha wenyeji waliomchagua kuingia bungeni. Mtazamaji, ni kauli sawia pia na vile vile wale kutoka ama kaunti ndogo za kaunti hii ya Mombasa. Kumbuka Mombasa ina kaunti ndogo 6 mtazamaji, na wote hao wametoka katika maeneo hayo yote kuweza kufika hapa wakiwa na mabango, samahani, wamebeba mabango, matawi. Mabango hayo mtazamaji, baadhi yameweza kuelezea ghadhabu yao, ikiwemo pia kejeli dhidi ya serikali hii ya Kenya Kwanza, wakielezea tu kwamba ni sauti ambayo wanahisi kwamba serikali haijatilia maanani mtazamaji. Na tangu tuanze shughuli hii ama tangu waandamanaji hao kuweza kufika hapo mtazamaji, tuliweza kuona maafisa wa polisi tu waliweza fika pale katika maeneo ya mapembeni wakati ambapo waandamanaji walipoanza zoezi hili ama shughuli hii, na walianza kwa nyimbo ama wimbo wa kitaifa. Waliweza kuimba aya mbili kabla ya kuanza rasmi maandamano hayo. Tuliweza kuzunguka barabara ya Moi Avenue, tukaingia barabara ya Digo moja kwa moja hadi Buxton. Hivi sasa mtazamaji, tumefika hapa Saba Saba na unaona kwamba ni idadi kubwa tu ya waandamanaji. Sehemu hiyo nyuma yako mtazamaji, kwenye picha hizo ni sehemu ya Malindi, ambapo barabara kuelekea Malindi, na tunaarifiwa kwamba kuna waandamanaji wengi zaidi ambao wanatokea kutoka maeneo ya Kisauni, Nyali na hata vile vile mtazamaji, vitongoji vingine ambavyo viko karibu kabla ya kuondoka kuelekea sehemu ile nyingine ya Mtwapa ukielekea Kilifi. Lakini kwa hakika ni idadi ambayo imeweza kukusanyika wote kwa pamoja, wote kufika katikati mwa jiji hili la kaunti ya Mombasa. Na nikiweza kuchungulia mtazamaji nje hivi sasa, unaona ni kwamba wote wako kwenye wimbo tu mmoja, na ni wimbo ambao unasema kwamba hawaipendelee tu uongozi wa Rais William Ruto, wakidai kwamba kiongozi huyo ama serikali nzima ya Kenya Kwanza imeweza kupuuzilia malalamishi yao, hasa yale ambao waliweza kuzua kuhusu mswada huu wa fedha mwaka 2024. Kulikuwa na marekebisho mtazamaji, katika mswada huu, ilhali tu wengi wanahisi kwamba hawajaridhishwa na ile njia ama mbinu iliyotumika na viongozi wa bunge wanaosimamia mswada huu katika bunge la kitaifa, kwamba hawajazingatia yale malalamishi ya Mkenya wa kawaida, na hivyo basi wanataka mswada mzima utupiliwe mbali na bunge la kitaifa. Kumbuka kwamba haya ni baadhi ya maandamano ambayo yanafanyika kote nchini. Hashtag ya leo Frida, wakisema kwamba ni total shutdown. Hii inamaanisha nini? Kufikia sasa mtazamaji, kwa hakika tunaona kwamba maduka ama wafanyabiashara wameweza kufunga maduka yao, baadhi yao pengine wakiwa miongoni mwa wale wanaoshiriki maandamano haya, ili kuweza kuwa katika kitu kimoja tu, kwa kimoja, ili kuweza kuelezea ghadhabu yao kwa serikali ya Kenya Kwanza, wakisema kwamba wanapambana na hali ngumu ya maisha, wakitaka kwamba mswada huo usipitishwe. Na mtazamaji, ni maandamano ambayo hivi sasa kufikia sasa yamekuwa ya amani, hatujaweza kuona vurugu yoyote, hatujashuhudia purukushani kati ya kundi hili ama lile, kwani wote makundi yote yamekuja kwa pamoja kupinga mswada huu wa fedha mwaka 2024. Ni hali ilivyo kwa sasa mtazamaji, mamia ya waandamanaji wanasema kwamba watafika katika eneo la Sabasaba kuweza kutangamana, kufanya mtagusano kabla ya kuendelea. Ni mzunguko ambao wanaendelea kufanya katikati mwa jiji la Mombasa. Naona kwamba kumekuwa na hali kidogo ya mshike mshike. Nasema hivyo kwa sababu unaona kwamba msongamano wa magari umeweza kushuhudiwa, baadhi ya magari hata yamesusia kuingia mjini. Pengine madereva wanaogopea usalama wao, lakini ningependa tu kuhakikisha kwamba ni maandamano ambayo yamekuwa yenye usalama mno bila hata ya maafisa wa polisi kuweza kuonekana hapa kwenye niko. Sijawaona, ila pengine wako kule nyuma, lakini hapa kwenye niko si kama kawaida. Kama hapo awali tulikuwa tunaweza kuona kulikuwa na magari ya maafisa wa polisi ambao wanaweza wako wanawatangulia waandamanaji hawa, lakini kwa leo hali ni tofauti. Hata wale maafisa wa polisi waliweza kufika asubuhi hawakuwa wamejihami kwa yale magwanda ya kupambana na ghasia. Tukuona wakiwa hata na vitoa machozi na ni hali ambayo ni ya utulivu, ilhali tu wanatumia maandamano haya kuashiria tu ghadhabu yao, na navyoona kwamba mtazamaji, hapa Saba Saba ndio tumefika sasa kwenye mzunguko huu wa Saba Saba, na naona wengine wameketi kwenye barabara wanapiga kamsa, magari yamesimamishwa, hali ndio ilivyo hivyo kwa sasa mtazamaji, ngoma ikiwa ni ile ile, baadhi ya wakiimba Ruto must go. Ni ishara kwamba hawajaridhishwa na uongozi ama jinsi ambavyo serikali hii imeweza kushughulikia mswada huu wa fedha mwaka 2024. Nikisoma tu bango moja pale, jamaa amekuja mbele yangu anasema kwamba don't tax our country, no overtaxation. Hiyo ni kumaanisha kwamba mwingine pale amesema kwamba our voices is powerful, kumaanisha kwamba sauti yao ina uzito, na hivyo basi wangependa sauti hizo ziweze kufika na serikali iliyoko kwa sasa. Wengi wana bendera ya taifa la Kenya. Pia naona kwamba kuna pia watoto mmoja, wawili, watatu wameweza kujumuika hawa. Kumbuka kwamba katikati mwa jiji la Mombasa ni eneo ambalo pia kuna watu wanamoishi humu, na kila msongamano huu ama waandamanaji hao wanapozidi kusonga, ndio basi wanaendelea kuwavutia watu wengi zaidi. Pia naona mtazamaji, kuna mkazi hapa tu ameweza kufika na gari lake dogo, ameekelea ngoma ajabu, anasema kwamba pia anaungana na hawa waandamanaji. Ni kina dada hao ambao wamefungulia madirisha, wameweka ngoma sauti ya juu. Pia wao wamejiunga na hawa waandamanaji wa kwa sauti moja wakisema kwamba wangependelea mswada huo wa fedha mwaka 2024 utupiliwe mbali. Angalia mtazamaji, msafara huo wote. Hapa niliposimama ni mzunguko mwenyewe wa Saba Saba, kule mwisho hadi siwaoni wale waandamanaji wa mwisho kutoka ule pande mwingine siwezi kuona hapa nilipo kwa sasa mtazamaji, ni kuonyesha kwamba ni idadi kubwa sana ya wakazi wa Mombasa ambao wamejitokeza kwa maandamano haya siku hii ya leo ya Jumanne, ambayo ni maandamano yanafanyika kote nchini. Picha safi sana ambayo inapigwa na mpiga picha Peter Wainaina. Naona bango moja pale inasema kwamba punda amechoka. Kina dada hapa wako kweli kweli, wapiga firimbi, wengine wamebeba matawi vile vile na mabango wakishirikiana kwa kimoja na mtazamaji kushiriki katika maandamano haya. Kufikia sasa vile vile mtazamaji, pia hatujaweza kumuona kiongozi yoyote kutoka kaunti hii ya Mombasa ambaye ameweza kujumuika na waandamanaji hawa. Sio bunge, sio gavana, sio madiwani, hatuweza kuona wamejitokeza, kwani wote wamekaa kando. Kwa kweli wabunge wako kule katika bunge la kitaifa kufanya shughuli zao, madiwani hatujawaona hapa, hawajajitokeza, kumaanisha kwamba shughuli hii imeachia ya Mombasa pekee ili kuweza kuongoza maandamano haya. Kama nilivyotaja ni kwamba mtazamaji, kaunti hii ya Mombasa ina kata ndogo sita ambayo ni Likoni, Jomvu, Changamwe, Mvita, ambapo tuko kwa sasa ni kaunti ndogo ya Mvita. Tukivuka ng'ambo ile nyingine ya daraja la Nyali kuna ile bunge la Nyali, Kisauni pia mtazamaji.